Listen, iko hivi kuhusu Nicholas. Kwanza kabisa na I think he's a good director. He's doing good. Yeah. One thing wrong ambaye nilijifunza from Drake wa Marekani, Drake Champagne Papi, yeah. Alisema nafurahi madogo wanapokuwa wana rap, unajua wanaonyesha makucha yao, wana nguvu, eh? Nafurahi. Kitu ambacho sifurahi ni pale hao madogo wanapopata inspiration kutoka kwangu au kutoka kwa muziki wangu, Drake anasema, alafu wakishapata jina wanajidai kuanza kunichana chana na kunirarua na kuchafua jina langu. That's so stupid. So na mimi nafurahi madogo wote kwa majina yao wanapoweza kupanda na kupata majina yao na nini na nini. I think hata ma OG wengine kina AJ kina nani, kila mtu anafurahi, no beef. But what's wrong ni pale wewe unapopata jina alafu badala ya kutumia lile jina lako kushukuru watu waliokutengenezea njia, wewe unajidai kuwashauri. Sana now you're a big time na unatoa ushauri, unaopondea pondea au sijui nini, kujidai kwamba like you're big time. Listen, kuna siku utajikuta kwenye nafasi hiyo hiyo, atakuja dogo ni mkali kuliko wewe au sio mkali kuliko wewe, lakini ana jina, atakudai kukushauri kwamba anamshauri director Nicholas ni mzuri, lakini amshauri aache sijui kufanya nini. Yo, malipo ni hapa hapa duniani, eh? This is not about the money. It's not about sijui Nisher sijui ametokea familia gani. Bro, hey, my family didn't help me to be Nisher. Haikunishika ikanileta mbele yenu kwenye TV hivi. Huyu anaitwa Nisher, mpokeeni. Na I sweat for my name. Ulifanya likae hapo kwenye screen yako hii hapa, directed by Nisher. I did that. Mimi bidii, kusoma, ku acknowledge watu, kuheshimu watu, kuishi na watu vizuri, hicho ndio kitu kinakupa success. Kwa mtu ambao unapata fame ya dakika mbili, then unakuja kuanza kuwaponda ma OG au kujidai kuwashauri kwamba ongeza brightness. Like I don't know what the brightness is, au sijui eti namshauri Nisher sijui nini, angekuwa sijui vipi, angekuwa anafanya video nyingi. Bro, that's your job to do, not mine. I already did mine. In my time, nilishafanya zangu. Fanya zako, wewe ndo unaanza. Fanya sana. Mimi, I already did my time. My time is past. Huku tu naendeleza legacy yangu, naendeleza jina langu, naliendeleza. Lakini in my time, yo, it was on. Like Diamond Platnumz. Sasa hivi look, anawachia madogo. Yo, shine. Diamond Platnumz time yake ile ya My Number One, ile ya mwaka 2014 anashinda tuzo kila kukicha. You see? That's his time, alishafanya. Kwa hiyo mtu kama Harmonize sasa hizi au sijui nani amepata jina aanze kumponda Diamond, that's stupid. It's so stupid. Huwezi kumponda mtu ambaye amekufungulia mlango, amekufungulia njia. Kimsingi utakuwa kumshukuru, kum-acknowledge kwamba bwana, mimi siwezi sema neno baya kuhusu brother yule, ametufungulia njia, ametuwekea standard fulani. Sisi ni jukumu letu sisi kuendeleza kile alichotuwekea mezani. So I think kama kungekuwa na neno la kwangu mimi kumalizia ndio ingekuwa hilo. Tuheshimu historia, na kwa nyuma director wapya na watu wapya na mashabiki wapya, msishabikie kitu ambacho hukijui. Nenda soma historia. Tuna Google, nenda kaandike Nisher, andika Adam Juma, andike John Kalage, jifunze historia tumeanzia wapi. Mtangazaji yoyote sasa hivi hawezi kumponda mtu kama Salama Jabir. Hawezi kumponda SEJ eti oh sijui mbona siku hizi hayuko sijui vipi. Yo, in her time she did her work, she put in her work. Mi namfahamu Salama, sio kumfahamu hivi, lakini yani like kumuona kwenye TV since I was like a kid, bro. I was like 10 years or 12.
Namwangalia Salama kwenye TV, I'm like, yo, leo hii tunakutana tunagonga high five, we call each other. Bro, respect history. You guys, jifunzeni ku respect history. Sikio alizidi kichwa. Yeah? Linasikia, lina nini, lina uwezo wa kunasa habari na kila kitu, haiwezi kuzidi hichi kichwa hata siku moja. Kichwa ni kichwa tu. Hii mambo yenu sijui ya kwanza kusema oh, nimekuja sijui nikampita sijui nani nikaa sijui captain sijui nini. Stop that. Acheni mambo ya kitoto. Kama unafanya kazi, fanya kazi. Sasa nasema acheni maneno lakini muziki. It's cool. Just kumbukeni tu historia. Kuna watu kama kina P-Funk Majani. Huwezi kumdharau P-Funk Majani ukasema wewe ni producer mkali kuliko P-Funk Majani, hata kama ungekuwa producer mkali kuliko P-Funk Majani. You understand? Yaani kama vile unatakiwa pay homage kila madogo wote. Pay homage. Producer yote sasa hivi huwezi mpondea producer OG akina Master J yetu sasa, oh mbona wafanyi kazi nyingi kama sisi sisi. Yo, in their time they did their thing, waliofungulia nyie wote milango. Mimi siwezi mpondea Adam Juma hata kama ningependa, siwezi, kwa sababu in his time alinifungulia mtu kama mimi njia, kusingekuwa labda na madirector kama sisi, unajua. So tujifunze ku appreciate, tujifunze kuheshimu, tujifunze ku acknowledge, tuache upuuzi. Mambo ya ajabu ajabu haya, kushindana shindana, sijui eti mnashindana. Mimi sishindani na mtu, mimi nashindana na mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe I'm tough to handle. I mean, nashindana na hali zangu mwenyewe binafsi. Ni mambo ya kitoto. Ndio maana mimi nilivyoona ile, yani mtu kabisa mtoko povu pale anaongea, mimi namshauri Nisha, sijui unamshauri nini mzee? Sit there down bro. There's nothing here for you. Wewe, mimi ndo nakushauri. Fanya kazi. This is your time. Shine. Sina noma, nakubariki kabisa. Shine. Take a industry, take a soko, fanya yako, fanya fresh. Just don't come to the OG. Don't do that. Twitter hapa. Nikaona like jamaa kaandika something crazy, kaandika Nisha kwa nini, eti title kubwa, andika kwa nini Nisha sasa hivi ni ameandika kwanza Nisha director mkali, lakini Nisha sasa hivi anazidiwa na my director wengine, na hizi ni sababu kwa nini Nisha anafeli. You know, I was like, yo, how am I failing? Kwangu mimi kuchukua break kuishi maisha yangu ni kufeli. Wakati nachukua break naenda kuishi maisha yangu, I'm using my money, I'm going places, seeing the world, traveling. That's money. Si travel kwa kupiga sala. Nafeli vipi? I fail to understand. Nafeli how? Oh, Nisha sijui kaandika pale, sijui Nisha alikuwa na video sijui nini nyingi, sijui Nisha kauli zake sijui nini. Kawa nasema ni hao brother hao sijui wana nini mwanangu. Kauli zangu mimi zinahusiana nini na biashara? Listen, nimeshawaambia sisi ni wafanya biashara, kuanzia wasanii, madirector, maproducer, kila mtu. Hatuna tofauti na wauza nyanya. Nyanya inauzwa shilingi 1000 au inauzwa shilingi 500 au inauzwa shilingi 200. Unayo nunua, unapita hivi. Acheni kuongea, jifunzeni historia, jifunzeni watu waliotutangulia, jifunzeni watu waliotutengenezea njia, jifunzeni kutoka kwa watu wakubwa kama kina Madam Rita, jinsi walivyofungua hizi Bongo Star Search and all this, get talents za watu mbalimbali. Unajifunza kwamba kumbe kuna watu kama kina Harmonize walishapita kwenye vitu kama Bongo Star Search, now the big time. You know.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram @laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.